Mtazamaji, karibu katika kipindi cha Kilimo Ajira Yangu. Katika makala hii tutaangalia kilimo cha zao la korosho katika mikoa ya kanda ya kati. Kumbuka, kipindi hiki kinaratibiwa na Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania, TARI, kituo cha Naliendele. Mtazamaji, wiki iliyopita tuliangalia kazi za tafiti zinazofanywa na vituo mbalimbali vilivyoko chini ya TARI, na tuliangalia vituo vitano ambavyo ni TARI Ukiriguru, TARI Maruku kilichopo Bukoba, TARI Tumbi kilichopo Tabora, TARI Kihinga kilichopo Kigoma na TARI Uyole kilichopo Mbeya. Katika makala hii, mkurugenzi mkuu wa TARI Dr. Geoffrey Mkamilo anaendelea kuelezea kazi za tafiti za kilimo katika vituo vitano hapa Tanzania. Kumbuka TARI ina vituo 17 hapa nchini.
Lakini tuna kituo kingine kinaitwa Kifulilo, kiko Mufindi. Pale Mufindi tunashughulikia zaidi mahindi kwa sababu pale pia ni nyanda za juu. Tunashughulikia mahindi, lakini tunashughulikia pia na viazi mviringo na maharage kwa sababu ni mazao pia yanayofanya vizuri katika zile nyanda za juu. Kwa hiyo teknolojia zote zinazopatikana pale, kwa maana ya teknolojia za mbegu, teknolojia za ubunifu, mbinu bora za kilimo kwenye mazao hayo yanashughulikiwa na kituo kile cha Kifulilo ambako kipo kule Mufindi. Lakini kuna kituo kingine ambacho kipo hapa tulipo, yaani Makutupora. Hapa Makutupora Dodoma, kituo hiki kinaangalia sana zao hili la zabibu. Zao la zabibu ni zao ambalo kwa kweli linatumika zaidi kwa ajili ya kutengeneza zabibu. Na zabibu unaweza ukatengeneza bidhaa mbalimbali, lakini bidhaa mojawapo ambayo ni muhimu sana kwenye zao hili la zabibu ni ule mvinyo. Sasa hivi ukipita hapa Dodoma utakuta kuna chupa zile zimeandikwa Dodoma Wine. Sasa Dodoma Wine ni kwamba inatengenezwa kwa zabibu ambazo zabibu hizi zinatoka hapa TARI Makutupora. Kazi ambayo imefanyika sana TARI Makutupora baada ya kugundua aina mbalimbali za mbegu zinazofaa kwa ajili ya wine au kwa ajili ya mvinyo, tayari zinasambazwa katika maeneo mbalimbali ili kwamba waweze kutumia kwa ajili ya kuweka kwenye hivi viwanda vyetu vinavyotengeneza hii wine. Na ni kwamba hii wine ambayo tulionayo haya ni wine bora sana. Ni wine bora, wine ambayo yenye viwango kweli kweli, lakini huo ni mchango wa TARI Makutupora. Tumefundisha sana wakulima wengi, na wakulima wengi tumewapa mbegu kwa ajili ya kuweza kulima na hatimaye sasa wakipata nani zabibu zao wanapeleka viwandani kwa maana ya kutengeneza wine. Lakini pia sio wine peke yake. Kuna zabibu hizi zinazotafunwa hizi mezani, zile tamtam zile. Watu mara nyingi ukitoka huku Dodoma ukienda Dar es Salaam, mtu anakuuliza, vipi umeniletea zabibu? Umeniletea zabibu, kwa sababu zabibu chanzo chake ni huku. Na sasa hivi tayari zimeshaanza hizi zabibu, zimeshaanza, na kwamba hata tunatumia mikakati mbalimbali hasa nane nane, mashamba darasa, lakini yote hayo kuwaonyesha watu umuhimu wa zao hili. Zao hili ni muhimu, na hasa tunapozungumza uchumi wa viwanda. Sasa hatuwezi tukaliacha zao kama hili la zabibu, ni muhimu sana katika uchumi wa viwanda ambao ndio mkakati ulioko katika serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli. Lakini tuna kituo kingine ambacho kipo sio mbali sana na hapa Dodoma, kinaitwa Hombolo. Hombolo wao wanaangalia sana mtama, uwele na ulezi. Mazao haya mtama, uwele na ulezi ni mazao ambayo yanafanya vizuri katika sehemu ambazo zenye ukame. Dodoma kwa mfano, Dodoma inapata mvua kidogo sana. Kwa hiyo unakuta kwamba mazao kama haya ni mazao muhimu sana katika maeneo haya. Ni kweli unaona watu wanalima mahindi kama kule Kibaigwa, lakini wale wanaolima mazao haya mara nyingi huwa wanafanikiwa sana, kwa sababu ni mazao ambayo yanavumilia ukame. Na tuna mbegu nyingi nyingi ambazo tumeshazigundua na tayari zimeshasambazwa kwa wakulima na wadau wengine. Leo siku hizi unazungumzia kwamba kuna watu wanatumia mtama kwa ajili ya kutengeneza pombe, lakini tunaona kwamba ulezi kwa mfano, ulezi unatumika sana, unakuta uji wa watoto, watu wagonjwa mara nyingi unakuta kwamba wanatumia sana ulezi. Mbegu hizi zinatokana na juhudi ambayo tumeifanya TARI tukiwa chini ya Wizara ya Kilimo, na kituo chetu ni TARI Hombolo ambacho kipo kilomita chache kutoka hapa Makutupora katika mkoa huu huu wa Dodoma. Lakini tuna kituo kingine kipo Kilosa pale kinaitwa TARI Ilonga. TARI Ilonga inashughulika sana na alizeti, lakini inashughulika na mazao ya aina ya jamii ya mikunde. Jamii ya mikunde kwa mfano, kunde zenyewe tunazungumza mbaazi, zinashughulikiwa sana pale, dengu zinashughulikiwa pale. Lakini kuna mazao mengine pia kama hata na mtama unashughulikiwa, lakini na mahindi hasa katika ukanda wa chini. Kwa hiyo ukanda wa chini wa mahindi unashughulikiwa na pale. Lakini ukiangalia kwamba katika mazao hayo teknolojia zote za muhimu zipo. Utakuta mbegu zipo katika mazao hayo, mbegu bora. Utakuta mbinu bora za kilimo tumeshaziainisha katika mazao hayo, lakini na ubunifu kwa ajili hasa ya kumwongezea mkulima tija na uzalishaji, ili kwamba kilimo chake sasa kiwe ni kile kilimo cha kibiashara na hatimaye mkulima aweze kuchangia katika pato lake la mkulima binafsi, pato la kaya, lakini pia pato la taifa kwa ujumla. Sasa hivi hii nchi yetu hatuna shida ya chakula. Chakula tunazalisha zaidi na tunakuwa na ziada kwa ajili ya kuuza nje ya nchi, na chakula kimeuzwa sana nje ya nchi, lakini huo ni mchango wa vituo hivi vya utafiti kwa maana ya kugundua hizo mbegu na teknolojia na mbinu bora za kilimo na kuongeza uzalishaji na tija katika mazao hayo. Lakini tuna kituo kingine kipo wilaya ya Mvomero pale kinaitwa TARI Dakawa, lakini kingine kipo TARI Ifakara, Ifakara kule Kilombero. Sasa TARI Dakawa pale Mvomero na TARI Ifakara kule Kilombero, hivi vituo viwili kwa pamoja vinashughulikia zao la mpunga. Zao la mpunga ni zao la muhimu sana la chakula na biashara sasa katika nchi yetu. Leo hii itakuwa haiwezekani ukamuona mtu amepita siku moja bila kula wali au pilau. Na hivi ninavyosema tayari kuna watu wameshaandaa aidha wali na pilau kwa ajili ya chakula cha jioni. Lakini tuna mbegu nyingi tumeshazigundua sisi katika vituo hivi, ni zile mbegu zenye tija zaidi, lakini mbegu hizi zina ile harufu nzuri. Siku hizi ukiwa na mpunga usiokuwa na harufu nzuri, wanasema huu mpunga huu hautufai. Kwa hiyo mbegu zile ambazo zenye harufu nzuri, kwa mfano kama kuna mbegu za aina zinaitwa Nerika, kuna mbegu zinaitwa Saro, kuna Saro 5, kuna Sato aina ya Sato, zile ambazo zinazovumilia magadi chumvi, hizo zote tumeshazigundua, lakini pia zinazaa sana na zina ukinzani wa magonjwa na wadudu mbalimbali, lakini zina ile harufu nzuri ambayo ndiyo inayofanya watu wanapendezewa sana kula zao hili. Nilikuwa wakati mwingine nilikuwa pale Zanzibar, nilikuwa nawauliza hivi, niambieni ninyi, hivi mkiambiwa chakula chenu namba moja ni chakula gani? Wakasema sisi namba moja ni ubwabwa. Kwa hiyo huu ubwabwa unatoka pale, ndio mchango wa TARI Dakawa, lakini na TARI Ifakara, ambavyo hivi ni vituo vya TARI ambavyo vinajikita zaidi kwa ajili ya uendelezaji wa zao hili la mpunga.
Mtazamaji, bado tupo Tumbi, Tabora. Leo tunaendelea na somo la utunzaji wa mikorosho katika shamba jipya.
Na ni ulichosema ni kweli kwamba tunasema lazima na ni vyema unapoanzisha shamba jipya kama hili usipande mkorosho peke yake, kwa sababu toka mti mmoja hadi mti mwingine mita 12. Sasa ni nafasi ndefu sana hiyo.
Na sehemu nyingine katikati hapo unakuta patakuwa wazi, ambapo na kwa wale mwaka wa kwanza, kwa mfano mkorosho kama huwezi kupata faida kwa korosho utakazovuna mwaka wa kwanza. Kwa hiyo inapaswa kuchanganya kweli na mazao mengine ya muda mfupi. Kwa mfano kama mihogo, kunde, choroko, ufuta, unaweza kuchanganya. Mazao ambayo tunaona yanaweza kuwa na matatizo ni zao kama mbaazi, lakini nyonyo au mbarika. Zile zina tabia ya kuwa na wadudu ambao pia wanashambulia mikorosho. Sasa kwa mfano ukiangalia kwenye mbaazi, idadi ya miche ya mbaazi itakayoota kwenye eka moja ni maelfu. Lakini eka moja kwenye mikorosho uliyopanda mita 12 haizidi 28, sana sana 27, kikosa labda 28. Sasa fikiria unazalisha wadudu, yani wadudu wanazaliana kwenye maelfu ya miti ya mbaazi. Hao baadaye wanaenda kushambulia miti 27. Angalia sasa uzito wa ugumu utakao kupatikana pale. Kwa sababu watakapoanza kushambulia mikorosho, huenda pengine mbaazi sasa imeshakauka au zimeshakomaa. Sasa mamilioni ya wadudu hawa mbu wa mikorosho ambao wanazaliana kwenye zile mbaazi, watakapohamia kwenye mikorosho utapata kazi ngumu sana jinsi ya kuweza kuwadhibiti. Lakini sasa nyingine niseme, bado sio kwamba ni kanuni kama labda ilivyo kwenye Qur'ani au Biblia kwamba hiki kiweko hakibadilishwi. Hapana. Hapo tuweke sasa angalizo. Tunasema mtu mkulima asipande mbaazi au hizi nyonyo kwenye shamba la mikorosho kwa sababu kwamba gharama ya kuhudumia zile mbaazi kudhibiti wale wadudu wanaoshambulia mikorosho inaweza kuwa kubwa kulinganisha pengine na utakachopata. Sasa nichukulie mfano. Fikiria kuna mkulima amepewa oda na mtu kwamba bwana, mimi nataka unilimie mbaazi. Ukilima mbaazi za aina fulani, kilo moja nitanunua shilingi 5,000 au 10,000. Sasa huyu naye tumwambie asipande mbaazi kwenye shamba hilo, kwa sababu gharama faida atakapata kwenye mbaazi zile ni kubwa sana kwa ile mwaka wa kwanza. Kilo shilingi 10,000 au 5,000. Sasa kikubwa pale ni kwamba sio tu swala mbaazi ni sumu, gharama itakayotumika kudhibiti ule wadudu inaweza kuwa ni kubwa sana kuliko utakachopata. Sasa kama mkulima ana uwezo wa kudhibiti wale wadudu ambao wanashambulia mbaazi pia na mikorosho, na kaona gharama atakayotumia kudhibiti inalipwa na ile mbaazi atakayopata, anaweza kafanya vile. Yaani sasa tunachoangalia pale ni tunaangalia kwa upande wa kulima tu, je, zile mbaazi anazovuna kwa kula tu kama mboga, gharama atakayotumia kudhibiti zile, je, inaweza kulipa lile shamba na mikorosho itaweza kupata faida? Sasa ili kuondoa gharama kama hizo, ushauri wetu ni kwamba bora upande zao lingine ambalo halina gharama kama hilo. Kwa mfano kama kunde, choroko, ufuta, alizeti, mihogo. Ili mradi sasa unapopanda toka mstari wa mikorosho na mazao hayo, acha nafasi ambayo haitatengeneza vivuli au haitashindania mwanga au labda rutuba na ile mikorosho iliyopanda. Kwa hiyo acha nafasi toka mkorosho mpaka zao lingine unalopanda, acha nafasi ya kutosha. Kiasi mkorosho uwe na sehemu ambayo iko wazi. Na mikorosho huwa haipendi vivuli. Ni mimea ambayo inapenda mwanga. Inapenda mwanga wa jua. Kwa hiyo sasa hayo ndio ya kuzingatia. Kwa hiyo sasa jibu lako ni kwamba, swali lako uliza ni kwamba, na ushauri ni kwamba wakulima tunawashauri wasipande mazao ambayo yanakuwa na wadudu ambao pia wanashambulia mikorosho. Mfano wake ni zao kama mbaazi au nyonyo, wengine tambarika, ita castor oil. Ile sio nzuri kwa sababu ya hiyo. Lakini kama nilivyosema, endapo mkulima huyu ana uwezo wa kudhibiti wale wadudu wanaoharibu, wanaoshambulia mbaazi alafu na korosho, na akidhibiti atapata faida, anaweza kanuni vile, anaweza kapanda ile. Sasa kwa kifupi, kwa wakulima walio wengi kwa kweli nafikiri Ni gharama kubwa sana kudhibiti kitu cha aina hiyo, na kama ile faina nasema ile haipo, tunasema mbazi, nyonyo usipande kwenye shamba la korosho.
Labda daktari, tumeona matokeo makubwa sana ndani ya muda mfupi kwa shamba kubwa kama ile kushamiri ndani ya mwaka mmoja, na wenyewe tukishuhudia kuvuna mikorosho.
Naam.
Na kwa kuwa kituo kina eneo kubwa sana, nilikuwa nafikiri ni muda mzuri kuwatangazia wananchi neema kwamba kuna mipango mikubwa ya kuongeza ukubwa wa shamba kwa ajili ya uzalishaji wa mbegu, na naamini huo mkakati ulishawahi kuugusia, lakini sasa mimi nisikusemee, iwe ni wakati wako wa kuwaambia wakulima hiyo dhana.
Sawa kabisa. Sawa. Yaani unasema ni kweli kabisa. Tulisema kwamba lengo la kuanzisha shamba la kuzalisha mbegu Tumbi, TARI Tumbi, ni kupunguza au kuondolea kero wananchi wanaotoka mikoa hii ya ukanda wa magharibi. Maana ilikuwa unatoka huku, mtotoka mtu ukanda wa magharibi sana Kigoma, Tabora yenyewe, unafuata mbegu kutoka mpaka Naliendele ambayo ni Mtwara. Tukasema sasa kwa sababu ya uhitaji wa mbegu mikoa hii inayozunguka mkoa wa Tabora, ni vyema tuwe na shamba la kuzalisha mbegu Tabora Tumbi, sababu Tumbi ni sehemu yetu ya TARI. Sasa kwa kuzalisha kuanzisha shamba hili hapa Tumbi itatoa huduma kwa mikoa yote inayozunguka eneo hili la mkoa wa Tabora. Lakini pia ili pia kuleta tena unafuu mwingine, kurahisisha zaidi, tunaanzisha shamba lingine kama hili la kuzalisha mbegu wilaya ya Manyoni, kwa sababu na uhitaji wa mbegu wilaya ya Manyoni au mkoa wa Singida ni mkubwa sana. Kwa hiyo halmashauri Manyoni pale tulikuwa na shamba lingine la kuzalisha mbegu, na maana ni kwamba Manyoni na Tabora ni jirani. Kwa hiyo Manyoni tutakuwa na supply mbegu kwenye mikoa inayozunguka Manyoni, lakini bado hata iko mbali na Manyoni inawezekana kabisa kusupply kusambaza hizi mbegu. Kwa hiyo lengo letu ni kwamba shida ya mbegu iwe ni historia, na tumekusudia pia kuanzisha mashamba ya mbegu sio tu ukanda huu, lakini pia ukanda wa nyanda za juu kusini, kwa maana ya mkoa wa Ruvuma, na wenyewe nako mwaka huu tunaanzisha tena shamba lingine la mbegu kwa ajili ya kutoa huduma sasa kwa nyanda za juu kusini, kwa maana kwamba Namtumbo tutakuwa na shamba la kuzalisha pia mbegu kama hili, na lenyewe lile sasa linakusudia kutoa huduma kwa mikoa inayokaribiana na Ruvuma, kwa maana nyanda za juu kusini kwa mikoa ya Mbeya, kule Rukwa na ile iko karibu na kule. Kwa hiyo kujumlisha mbegu zitakazotoka mkoa wa Tabora na Katavi nako ni jirani, lakini upande mwingine kule kama Ludewa, mara Njombe na Mbeya ni rahisi pia kupata kutoka Namtumbo. Na hii tumepata maamuzi hayo baada ya kuona uhitaji wa mbegu kutoka mikoa hiyo. Na tumeangalia kwamba wapi ni jirani sasa kutoa huduma kwa wananchi wetu, wakulima wetu. Na ndio maana tunalokete mashamba sasa kulingana na uhitaji wa mbegu na tunavyoona sasa hamasisho lile na ukaribu wa ile eneo. Kwa hiyo swala unasema bwana ni nzuri, na mimi nakubaliana kabisa, bado tunasisitiza ni jukumu letu sisi TARI kuhakikisha kwamba mbegu za korosho inakuwa ni historia, kwamba ni shida itakuwa ni historia, kwa sababu shamba kama hili hapa lenye eka 20 tunaweza kusambaza mbegu mkoa wote Tabora, mkoa wote Kigoma, hata Shinyanga naweza, na hata Katavi unaweza kupata kutoka hapa. Lakini pia ukiongeza na kule ninakosema Manyoni nako tuna shamba lingine kama ilitoka kama hili, bado inaweza kuleta korosho huku, lakini nyingine mpaka Katavi, ikaenda nyingine mpaka Mbeya, mpaka Kigoma, Songwe, kote huko inawezekana. Na uzuri ni kwamba mbegu ni aina hizo hizo. Kwa hiyo atakayechukua Tabora, atakayechukua Naliendele, atakayechukua Manyoni, atakayechukua Tunduru, aina hizo hizo. Tofauti ni kwamba imepandwa maeneo tofauti.
Labda daktari, wadau wengi watakusikia na wadau wengi wanaona kazi zako ambazo ni nzuri unazifanya, na yamkini wakataka kukusaidia kwa hali moja au nyingine. Na umesema, umeelezea wananchi kwamba kuna hizo site ni nyingi, na ninajua kwamba zinahitaji vitu vingi, miundombinu, magari na nini. Unaiambiaje TARI, unaiambiaje wadau wengine wa serikali na kadhalika, wakusaidie wapi zaidi?
Sisi tunachohitaji ni ushirikiano, kwa maana kwamba unajua haya mashamba pia, labda nikwambie kingine, hatufanyi sisi TARI kama tuko kisiwani kwenye mambo ya korosho. Tunashirikiana pia na halmashauri zilizo kwenye maeneo yale. Tunashirikiana na taasisi zingine ambazo kama TARI ziko kama hapa. Kama hapa TARI Tumbi ni wadau, ni wenzetu.
Lakini pia halmashauri tunazihimiza kwamba ndio pakutoa elimu kwamba jamani, ikiwa na shida ya mbegu sio lazima mwende Naliendele, Tumbi hapa zipo. Na lakini pia hata kwenye mikoa mingine halmashauri, mfano kama ile ninasema Namtumbo, Namtumbo wao umekuja wenyewe kabisa na wazo hilo, wakatueleza, tumekaa pamoja, tulikuwa na mkutano wetu ule wa kufanya marejeo ya shughuli zilizofanyika mwaka mzima, tunaita IPR. Kwa katika msimu huu wali raise ile, walitoa ile hoja kwamba kwao kule ni mbali na ni kweli, na pia ile shamba la Tunduru bado unakuta haliwezi kutosheleza mahitaji ya kanda za nyanda za juu kusini. Sasa tulivyokaa nao pale tukakubaliana hilo, na mimi nimeridhika kwa sababu ya zote ni sehemu ambazo sisi tunatakiwa tutoe huduma kama TARI. Kwa hiyo sasa TARI ni timu moja. Yaani tu tafuteni kwamba huyu yuko defense, huyu yuko forward, yani ni timu yetu ni moja. Lakini pia sisi kama nilivyosema, kwa upande wa korosho TARI hatuko peke yetu. Halmashauri zinashiriki katika hilo. Na tukienda mahala kama mkoa wa Mtwara, nitolee mfano mkoa wa Mtwara, pale Nanyanga kuna sehemu, kuna wilaya Namtumbo, tuna kituo tunaita Nyanga CDC Nanyanga Cashew Development Center, kituo cha uendelezaji zao la korosho Nanyanga. Pale tuna shamba ambalo halmashauri inashiriki kwa kikamilifu sana katika kuweka hata miundombinu. Wamejenga hata pale mpaka darasa pale, halmashauri na wadau wameweka pale darasa kwa ajili ya wakulima kujifunzia. Kwa hiyo hata sehemu zingine pia himizo ni hilo. Haya mashamba yako kwenye vituo hivi, lakini sio kwamba yamekaa kwa TARI maana yenyewe pekee yake, hapana. Kama mkono wa halmashauri upo pale, wadau walioko pale jirani kusapoti ni muhimu. Kusapoti kwa maana ya kwamba kwanza kupromote, kueleza watu, kuwapa wananchi taarifa kwamba mbegu zinapatikana, itapatikana Tumbi. Ni sehemu ya nani nzuri sana kuliko tujikasi pekee yetu, hapana. Lakini pia panapohitajika labda vyovyote vile vya kusaidia kukifanya kituo kiendelee vizuri kama shamba, bado mimi naruhusu na tunakaribisha tufanye hivyo, kwa sababu ni shamba, sisi ni usimamizi, lakini kwa kimsingi ili shamba ni la serikali, ili shamba ni la wadau wote. Kwa kila mtu kwa nafasi yake anavyoona anaweza kusupport. Sisi tunasema karibuni sana, tusaidiane, tupeleke mbele ili zao na litupe pesa za kigeni hata za wananchi kwa jumla. Na kwa kifupi, masuala mengine ya kijumla, sisi tunasema TARI sisi ni timu yetu ni moja. Na nasisitiza, mtu akiwa na swala lolote linalohusiana na korosho kwa mkoa wa Tabora, yani sio lazima aje Naliendele kuulizia. Tuna kituo hapa Tumbi Tabora, TARI Tumbi ni kitu ambacho sasa kitakuwa pia na shughuli za kutoa elimu ya zao la korosho, na itakuwa ni kituo cha kutoa pia kugawa mbegu au kupatikana mbegu za korosho kwa mkoa wa Tabora na mikoa inayozunguka mkoa wa Tabora.
Mtazamaji, shamba hili la kuzalisha mbegu bora za zao la korosho litakuwa mkombozi wa wakulima wa mikoa ya Dodoma, Singida, Shinyanga, Kigoma pamoja na mikoa mingine ambayo ipo karibu na imeanza kulima zao hili.
Tumeweka senta Tumbi, ambapo Tumbi ndio itazalisha miche. Kwa nini tumeweka Tumbi? Tumeweka Tumbi ili iwe rahisi kuhudumia Central Zone, maeneo ya kati. Na tunawahamasisha watu wa Naliendele kwamba wazalishe miche ya kutosha, na mwaka huu zao litawafinance, wataweza kupeleka miche ya kutosha kwa wakulima. Badala ya kusubiri uzalishaji wa miche kufanyikia Pwani ama Mtwara ama wapi, tumeamua kusogeza huduma na Tumbi Tabora, ili iwe rahisi kuhudumia mkoa wa Tabora, mkoa wa Singida na even mkoa wa Dodoma. Lakini hatua hii, na tukumbuke kwamba vile vile mkoa wa Shinyanga baadhi ya maeneo yanalima korosho. Kwa hiyo kuwepo kwa miche iliyoko Tumbi, nizihamasishe halmashauri, fanyeni jitihada ya kuwasiliana na Naliendele ili muweze kupata miche kutoka pale kwa bei nafuu isiyozidi shilingi 300 kwa ajili ya wakulima wa korosho.
Mtazamaji, mpaka hapo tumefikia mwisho wa makala hii. Kumbuka, kipindi hiki kinaratibiwa na Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania, TARI kituo cha Naliendele. Usikose kuangalia kipindi kingine cha Kilimo Ajira Yangu wiki ijayo, muda na wakati kama huu. Asanteni.